Nakupa hiyo, kaifuatilie. Juma Lokole alishai kusema hicho kitu. Kuna vikundi vya watu unavianzisha wewe, unakusanya fedha sijui na nini, watu wanakuchukulia kama pointi fulani kubwa, kwa sababu anajua Nicole ni mtu ambaye mwenye fedha, huyu anaingiza matangazo. Na ukiingia kwenye page yake muda wote ni matangazo tu, anafanya matangazo, masuala ya makeup, ma cosmetics au manini, manguo nini, so na huyu mtu fulani ambaye ana fedha nyingi. Yo, what's poppin'? Mimi naitwa Ali Adabu 13, nakaribisha sana kwenye channel yetu 69 Media TZ. Of course, leo niko na story ambayo ina trend sana mitandaoni. Of course, watu tunamjua Nicole Joyberry ni mtu ambaye ni influencer mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, Instagram huko tunamuona, lakini pia alishakuwa pia kwenye video, music video ya Bedroom ya Harmonize. Ni mtu ambaye mashallah kajaliwa. Nikisema sana wenye fungwa zao watanishtaki huko, kwa nini unaongea sana, lakini mimi nasema ni mtu ambaye yuko so blessed, anavutia kwa mwanaume wote akimuona asema yes, she's kind of woman that I want to be with her in my life. Yani lazima kwangu mimi ndio na mambo ambayo nayapenda. Lakini pia tunajua ni mwigizaji, so tunamuona huko kwenye mafilamu, ma series huko tunamuona anafanya vizuri. Of course ni mtu ambaye anafanya vizuri sana, lakini hivi karibuni kuna taarifa ambazo zimeendelea kutrend ya kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anakusanya fedha za watu, alafu baada ya hapo zile fedha anawatapeli, yani anawadanganya. Kwa hiyo alikuwa anaanzisha michezo kama kijumbe, sio wanaita vijumbe wa madada siku hizi wa mjini, nasema ni vijumbe, wanapa fedha zao, alafu labda kila wiki anatoka mtu anachukua milioni 1, 200,000, 500,000. So alikuwa anakusanya fedha kama zote yani, na watu wamemwamini. Kama unamwona mtu kwenye tangazo na milioni 2, milioni 5 au brandi kubwa, kwa nini usimwamini kumpa 200,000 yako ya mchezo? So akawa anapewa fedha kwa namna hiyo hapo, alafu naye anazikusanya tu, anazikusanya. Watu jana kuna video wameiziona ikiwa kuna watu wanalalamika, wamefika mahakamani, wanasema Nicole ni mtu ambaye anawatapeli, kwa hiyo anahitaji jeshi la polisi limchukulie hatua za kisheria. Na baada ya muda kadhaa hivi jioni fulani katoka taarifa kutoka jeshi la polisi na Muliro, kamanda Muliro akawa anazungumza akasema, rasmi jeshi la polisi limemtia nguvuni Nicole Joyberry. Ehe, nguvuni kivipi? Sasa ni hizo fedha ambazo yeye alikuwa anazikusanya takriban kama milioni 50 fulani hivi zimetajwa kuwa ni fedha ambazo yeye amezifanyia fraud, yani amezichukua bila ya mategemeo ya wale watu kwamba yeye anawatapeli. Sasa hii issue ya wasanii wa Bongo Movie, ma video vixen, mnachukua fedha za watu and then mnazitia kwenye mikono yenu alafu mnawatapeli. Tukumbuke way back kidogo hapa ilikuwa kuna tukio zima la jengo la Kariakoo kuanguka, and then kuna watu wakawa wamechukua sheria mikononi kukusanya fedha kinyume na matakwa ya serikali. Mtu kama Niffer akawa amechukua fedha, anachangisha fedha kwa watu, and then baadaye serikali ikamchukulia hatua. Tukashuhudia kabisa waziri mkuu wa nchi Mheshimiwa Kassim Majaliwa mbele ya hadhira ya watu akisema kwamba bwana, sasa Niffer huyu achukuliwe hatua, kwa nini anakusanya fedha pasipo na matakwa ya serikali? Sasa baada ya hapo tukategemea kwamba kuna watu watajifunza kutokuwa wanatoa fedha kwa watu kwa sababu tu ya majina yao au maarufu wao, lakini imekuwa tofauti kwa watu ambao wamechanga fedha kwa Nicole. Binafsi mimi ni walaumu kwanza hao watu ambao wamechanga fedha kwa Nicole, kwa sababu sasa hivi masuala mazima ya kuchangisha fedha, sijui michezo, vikoba and that kind of stuff, kwamba sasa hivi vyote vinasajiliwa. Serikali imetoa hiyo huduma ya kusajili vikundi vidogo vidogo. Tena uzuri wake ni kwamba anatoa mpaka na mikopo kwa vikundi hivyo vidogo vidogo. Sasa kwa watu ambao wao wameamini tu jina la msanii wakaamini kwamba yeye ana uwezo wa kuwa na fedha nyingi, hawezi kutumia fedha zao kama emergency, basi mimi niwakosoe, kwa sababu sasa hivi dunia imeendelea sana, mambo yamekuwa so open, yani unaweza kuuliza bwana, unachangisha fedha, umesajiliwa, hujasajiliwa, kwa nini unachangisha fedha? Kuna taasisi za kuchangisha fedha ambazo ziko rasmi. Why ukachangisha kwa mtu binafsi ambaye hujui hata anachangisha kwa usajili gani, kwa sababu tu umaarufu wake then ukaenda kuchangisha. Lakini Nicole bwana, niseme tu ni msanii mzuri, lakini pia alichokifanya is not good. Watu wanakuamini and then at the end of the day wewe unachukua fedha zao unazitumia kwenye matumizi yako binafsi, afu unataka kukimbia. Taarifa zinasema anataka kukimbia, watu wanasema alikuwa na plan kukimbilia zake Nigeria huko akaenjoy. Sasa sijui kama alishapata mtu akwenda kuenjoy naye hizo fedha au vipi, lakini taarifa ni hizo kwamba alikuwa tayari amejiandaa kwenda zake nchini Nigeria na ameenda kumkamata airport. Taarifa za ndani kabisa nakupa, Nicole amekamatwa airport, alikuwa tayari amejiandaa kuchukua flight yake kwenda zake Niger huko kwenda kula magoma ma Afrobeat na nini, kina Rema kina Asake.
What are you talking about? Huko Bongo ushapigwa hela zako na Nicole, alafu unatia huruma. Ndio huyo kwa zake kula bata huko Niger na nini, alafu umetulia unaenda kulalamika na polisi. Polisi watakusaidia tu kumtafuta, lakini fedha yako hairudi. Sasa bora tu ushukuru Mungu kwamba amemkamata sasa na Nicole mwenyewe. Bila hivyo fedha yako ilikuwa hairudi. Nicole pia tukumbuke alishakuwa na beef na mtu kama Juma Lokole, mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham pale Wasafi, na kulikuwa kuna majibishano fulani mitandaoni. Na kwenye majibishano yao walikuwa wanazungumza, tukaona Juma Lokole before way back alishia kusema kwamba kuna vikundi unavianzisha vya watu. Hiyo nakupa hiyo, kaifuatilie. Juma Lokole alishai kusema hicho kitu, kuna vikundi vya watu unavianzisha wewe, unakusanya fedha sijui na nini, watu wakuchukulia kama pointi fulani kubwa, kwa sababu anajua Nicole ni mtu ambaye mwenye fedha, huyu anaingiza matangazo. Na ukija kwenye page yake muda wote ni matangazo tu, anafanya matangazo, masuala ya makeup, ma cosmetics au manini, manguo nini, so na huyu mtu fulani ambaye ana fedha nyingi. Lakini alishai kusema hicho kitu. Kwa hiyo watu wakutilia maanani, akichukulia poa. Sasa leo taarifa hii ya Nicole ndo watu wanafanya wapekue makaratasi yao, makarabasha sijui yote wanafungua kwamba tuangalie sasa Juma Lokole kumbe alishai kusema hichi kitu way back na watu hawakufocus nacho. Jamani, watu wakisema vitu tuwe navyo makini. Hata kama umwamini basi fuatilia angalau kwa udogo. Wewe tayari unatoa fedha kwa mtu, alafu mtu anakuambia bwana mtu fulani mbaya, bwana adabu 13 sio mtu mzuri, simpe fedha. Alafu hutaki kuamini, wewe unaendelea kutoa fedha kwa sababu unamwamini yule mtu ana jina kubwa. That's not good. That's not good. Nicole anafanya filamu, kwenye filamu kuna watu wanakuangalia. Sijui sasa hivi wale ambao wamempa endorsement za makampuni yao Nicole kuwatangazia, sijui hapa katika hali gani, kwa sababu wao wanaamini mtu ambaye anapewa kama influencer wa kampuni husika huwa ni mtu ambaye anajiweka pembeni sana na matatizo ya kijamii, yani kuonekana ni tapeli na nini. Unajua mastaa na mambo yao, ustaa kadeti na una it's okay, lakini kwenye masuala mazima ya fraud, kutumia fedha za watu pasipokuwa na kibali cha kutumia hizo fedha, tunajua sio kitu kizuri, na makampuni hayo sidhani kama atakuwa ana support hicho kitu. Unakuta kampuni labda ya betting imempa udhamini huyo Nicole. Sasa kampuni ya betting inampa udhamini Nicole, Nicole ambaye tayari ameshachukua fedha ya watu, anataka kuwatapeli na kuondoka nayo Nigeria. Wewe kama kampuni yako ya betting unahusishwa humo moja kwa moja kwa sababu tayari ulishampa endorsement. Makampuni ya cosmetics, makampuni ya nguo, yote mnahusishwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine amechafua makampuni hayo ambayo tayari alishamwamini kumpa ubalozi, lakini pia amejichafulia status yake. Pia amechafua kampuni za filamu ambazo tayari zilimwamini kama character mzuri na anavutia. Ninaona kuna filamu zao series anacheza sana Beni Kinyaia. Kwa hiyo mtu kama Beni Kinyaia ambaye anaonekana kwenye series na role naye muda wote na nini, tayari naye pia unamchafua. Huyu ndo mtu ambaye kila saa yuko naye. Unajua sisi binadamu wengine tunaangalia series tunaona ni maisha yenu halisi. Kuna mtu huko yuko zake Pugu au wapi Kajiungeni, anaamini ndo maisha yako halisi unayofanya kwenye series. Kwa hiyo anaweza kaamini Beni Kinyaia naye anahusika kwenye ile series, basi ni mtu wake karibu pia na itapeli. Unaona? Kwa unachafua hata wale watu ambao wako karibu na wewe, unawaharibia CV. Come on Nicole, come on. Such a beautiful lady, such a big booty. So blessed na nini. Mwanangu lavish anaelewa vitu, yani vitu fulani hivi so unique, alafu unakwenda kufanya vitu vya kitoto. Come on jamani. Mtu achage kwenye mambo kama hayo hapo. So hiyo ni story kuhusu Nicole na nimekusogezea hapo karibu ili tujue ni kitu gani hasa kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni hivyo, Nicole ameshikiliwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa kwa kesi ya udanganyifu na utapeli. So baada ya kufanya utapeli amewekwa ndani. Sasa hivi tunasikilizia sasa mashtaka ambayo atawekewa mezani na jinsi atakavyopewa hukumu yake, kama ataambiwa alipe, kama atapelekwa ndani. Sasa nawaza, yani nachanganyikiwa, I'm so confused Nicole jinsi alivyo, and then anakuwa kwenye cell na nini kwenye bar zile. Come on, tumuoneni huruma jamani, she's such a beautiful lady. Mwoneni huruma bwana, mwachieni kabisa tu hata faini fulani awalipe na watu. Lakini pia naamini makampuni ambayo yamempa ubalozi ni makampuni ambayo yanamilikiwa na binadamu, sio roboti. Unaona kama balozi wako ameingia kwenye matatizo, it's a time for you to step up, inuka, msaidie ili maisha yaende. Of course yeye ni msanii na kuna watu wanamwangalia. Msanii ni kioo cha jamii na kuna watu kwenye jamii wanamtizama kama inspiration. So it's time for nyinyi kusimama kumwonea huruma Nicole. Time kama hii anatuhitaji. Should I say this? Should I say free Nicole?
Bana, mimi naitwa Ali Adabu 13 hapa 69 Media. Nikukaribishe wewe ambaye bado hujafika kwenye chaneli yetu ukasubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Unafika pale una like, una comment na kushare kwa kwanza kupata taarifa zetu. And I'm saying I'm signing out. Pew.